Mmoja inakwenda kuwa mpya kabisa kabisa. Aliyeondoka leo akija tena hatoijua Mnazi Mmoja, itabadilika 100%. Lakini mheshimiwa, tunakwenda kujenga hospitali ya rufaa kwa Zanzibar nzima, inakwenda kujengwa Binguni, inakwenda kujengwa Binguni. Hospitali hiyo itakuwa ni super specialized hospital and teaching hospital. Maana yake ni hospitali ya rufaa pamoja na hospitali ya kujifundishia masomo mbalimbali kama ilivyo Muhimbili. Sasa mheshimiwa, kwa mgonjwa kwa Zanzibar, tunamshukuru Rais Mwinyi amekuja kutuwekea mfumo wa rufaa. Unaanza primary health care. Kule primary health care unakuta kuna hospitali za aina mbili, kuna dispensary na kuna kituo cha afya ambavyo ni 52 tunakwenda kuvijenga. Unakuja hospitali za wilaya zipo 10 zimekamilika na zinatoa huduma. Hospitali za mkoa ziko 5, moja imekamilika na itatoa huduma. Mnazi Mmoja itakuwa General Hospital, ipo katika njiani kujengwa na kurinovetiwa, ipo njiani. Lakini hospitali ya Lumumba ya mwisho Binguni ndio itakuwa hospitali ya mwisho kwa Zanzibar. Sasa naomba niseme, ukipelekwa bungeni hospitali ya rufaa pana mambo mawili tu, pana kupona na kufa basi. Ikiwa hadi yako bado pale binguni utapoa, utoke utembee, na ikiwa Mwenyezi Mungu amekuita atakuita, itabidi tukuage kwa heshima. Aliona ndugu zangu wa Kristo, lakini waliona Waislamu tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu kila mtu anakwenda katika njia hiyo. Kwa hiyo tunakwenda kujenga hospitali ya kuokoa maisha ya Wazanzibari ya mwisho kwa Zanzibar, na ikibidi tunaweza kukupeleka nje ya nchi kama maradhi hayo matibabu yake yatakuwa hayapatikani wapi? Hayapatikani binguni, tutakupeleka.
Taarifa mwenyekiti.
Na Mheshimiwa Yusuf, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa tu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya azungumze taratibu, hatumuelewi.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa, taarifa nimeipokea, lakini I am diaspora na speed ya kuongea. Sikiliza hivyo hivyo. Mheshimiwa, hiyo ndio speed yangu, please. Sorry. Mheshimiwa, naomba nimwambie kwamba tunakwenda kujenga hospitali Binguni kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya kila Mzanzibari. Na ukienda Binguni unakwenda kupata matibabu bora. Lakini nimesema ikibidi utangulie, utatangulia, hatuna kukufanya. Ndio Mwenyezi Mungu akuita akakuhitaji. Sote tunakwenda kufa, lakini hakuna anotaka kutangulia. Lakini baada ya hilo, mheshimiwa, naomba kusema kuna mambo mengi yanayozuka kuhusu mama na mtoto. Ni kweli nchi za Ulaya, mheshimiwa mwenyekiti, mwanamke anapopata mimba kila mtu anajitayari, ule familia inaanza kununua vitu vya mtoto, na kama mwanamke inaanza kupaka rangi chumba ya pink, na kama mwanamume wanapaka light blue. Lakini tofauti na nchi zetu za Kiafrika, mwanamke akipata mimba hajui kama atapona au mtoto atapona, hana uhakika, tofauti na nchi za Ulaya. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, kuna swali limeulizwa na Mheshimiwa Musa Fumu, kwa nini wanawake wengi wanapokwenda mahospitali wanazaa kwa njia ya operation na kwa nini wanawake wengi wasizae njia ya kawaida? Nataka nimwambie kwa mujibu wa tafiti za kidunia zinasema hivi, the safest delivery duniani ni kuzaa kwa njia ya operation, kwa sababu una uhakika. Na vijana wengi sasa hivi, tusiseme uongo, anataka azae salama kwa sababu hana uhakika uzazi atapona au haponi, na uzazi si maradhi, aliona bibi yangu. Na ndio maana vijana wengi siku hizi ukitaka usitake, Mheshimiwa Musa anakuambia bora nifanyie operation ili apate usalama wake wa uhai wake na maisha yake yeye na mwanawe, kuliko kutafuta kuzalia kwa njia ya yule mnaoitania lazima apate uchungu.
Tunakwenda kujenga hospitali za mkoa. Mkoa wa mjini na magharibi tumeanza Lumumba, tumeiona sifa hospitali ya Lumumba.
Na nchi zilizoendelea uzazi ni option.
Tunakujenga mkoa wa kusini Unguja, Mahoni pia tumeanza.
Aidha unataka kuzalia kuna komaji, unataka kuzalia hivi ili usipate uchungu, unauma. Sasa ndio maana watu wengi vijana walioendelea, Mheshimiwa Shadi anajua, hawataki, wanataka bora apasuliwe yeshe ili apate yeye awe salama, apate kuhuika na mtoto apate kuhuika. Hakuna haja ya kwenda njia ngumu wakati njia rahisi ipo. Ndio vijana wa leo.com wanatumia njia hiyo. Ndio maana utakuta wanawake wengi vijana wanapasuliwa kuliko kutafuta kwenda process ya uchungu. Hiyo nataka uchukue. Lakini jitihada ya serikali umeiona jinsi gani hatutaki kabisa tuweze kuhakikisha tunahesabu kila siku mama kafa, mtoto kafa. Kama iko njia ya safety ya salama, kwani situmie? Ndio maana natumia, na ndio maana ukaona vifo vya mama na mtoto kila uchao vinapungua. Umeuliza kuhusu Mwembeladu. Mwembeladu sio hospitali ya rufaa. Mnazi Mmoja ndio hospitali ya rufaa. Ukishindwa kote kwa Zanzibar unakwenda Mnazi Mmoja. Kama nilivyosema, sifa moja ya rufaa, kuna mambo mawili tulishataja. Ndio maana ukakuta Mnazi Mmoja hatutaki kuona mtu anakufa, ndio maana tunakupasua pale umeshindwa kote.
Kwa maana hiyo wewe upo katika dangerous zone za uzazi, unapelekwa Mnazi Mmoja, unapasuliwa ili mtoto atoke salama, na ndio maana ukaona Mnazi Mmoja upasuaji ni mwingi kuliko uzazi wa kawaida. Nafikiri nimejibu Mheshimiwa Musa swali lako. Lakini kwa kuongezea, ukiacha uzazi, upatikanaji wa dawa, sote mashahidi. Namshukuru sana kakaangu profesa, yeye ni ACT lakini kasoma na anazo akili kama waziri wangu. Waziri wangu siku moja BBC radio fulani waliniuliza, nasikia waziri wako anataka kujiunga na chama cha CCM. Nikamwambia waziri wangu, kwa sababu mimi si mpinzani. Wakaniuliza kwa nini unahisi unafanya na kazi vizuri? Nikamwambia kwa sababu waziri wangu hana njaa, la kwanza nilowajibu, na pia ana akili. Ndio nilichowajibu. Ile redio ikazimika pu, hawakuniuliza tena. Lakini nikamwambia ndio maana tunafanya kazi vizuri kwa sababu hana njaa na ana akili. Nashukuru leo profesa umeongea kweli kiprofesa kusifu kwamba mahospitali yetu ya wilaya na yote Zanzibar upatikanaji wa dawa umeimarika. Tunamshukuru sana Dr. Mwinyi, tunakushukuru nawe kwa kusifu. Hiyo ndio uzalendo na hiyo ndio kujenga nchi, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Tusiwe kila kitu tunapinga. Leo tunakushukuru. Lakini kadhalika chakula kinapatikana katika mahospitali yetu, chakula bora na watoto wanapata. Vipimo, ilikuwa unatiliwa damu katika gloves uende Arahma, sasa hivi alhamdulillah vipimo unapata hapo hapo, sote ni mashahidi. Lakini usafi, Mnazi Mmoja pale wakati Dr. Muhidini anachukua, kuna wafagiaji au wale maodal wanafika 400, lakini kinachofagiwa ukioni. Tangu tumewapa outsource, nataka nitoe takwimu kwa Lumumba. Lumumba tumeipa outsource, kuna wafanyakazi wa usafi 70 tu. Kaitizame Lumumba, huisikii inanuka. Inanukia. Hiyo ndo faida ya outsource. Sasa tuone jinsi gani outsource imetusaidia. Lakini ukitoka hapo, uhaba wa wataalamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niambie baraza lako tukufu, uhaba wa wataalamu ni changamoto ya kidunia, lakini tunashukuru takribani watu 1000 wataalamu mbalimbali Wizara ya Afya wako masomoni nje ya nchi katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuja na wataalamu wetu wa ndani. Lakini tuna mikataba mbalimbali tumeingia nayo na China, Cuba na nchi nyingine katika kutuongezea wataalamu kwa lengo la kuokoa maisha ya watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa tulionayo Wizara ya Afya sote tunaijua, ni baadhi ya tabia ya watendaji wetu. Naomba nirudie neno hili, baadhi ya tabia ya watendaji wetu, baadhi ya tabia ya watendaji wetu kwamba bado wanafanya kazi kwa mazoea, hawataki kuwajibika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa Zanzibar kuna tendency ya kwamba kuna watu kwamba hawataki kufanya kazi, hawaipendi kazi, hawaiogopi kazi, hawaijali kazi, lakini wanapenda mshahara na wanajua haswa tarehe 23, tarehe 24 mshahara utaingia. Ipo haja Wizara ya Utumishi kubadilisha mfumo wa ulipaji wa mshahara katika sekta nzima ya afya, kwa sababu ni aibu, unajikuta mtu huyo huyo Arama au hospitali nyingine anafanya kazi vizuri, lakini Mnazi Mmoja au Lumumba hataki kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko wa huduma ya afya umeleta mambo mazuri, unafanya kazi kwa sababu tunapata pesa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna CHV, tunawashukuru sana wanafanya kazi, wao ndio foot soldier wetu. Mheshimiwa, katika kushukuru nimewasahau ma DMO, wanafanya kazi vizuri na DHMT yao yote inafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, Profesa Omar aliongea kuhusu Pemba kwamba mambo ya kusoma yanatolewa kwa kujuana, au niseme alitumia neno moja, ngoja nilisome hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, subiri kidogo. Watu hawatendi haki. Nataka nimwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, kama anahisi kuna mtendaji hafanyiwi haki, wizara hii inaongozwa na Mazrui, yeye ndo mwenye kiapo cha nambari 1, nambari 100 kiapo mie, nambari 3 katibu mkuu na pamoja na mkurugenzi mkuu. Kama kuna tatizo unahisi mtu hatendewi haki aje. Lakini kuna principle moja inasema nchi yote duniani ina zile priorities. Wizara ya Afya tumetoa vipaumbele vya watu gani wanataka wakasome nini. Mtu ana diploma ya nesi, anakujia anaomba kwenda kusoma public health, hatukubali kwa sababu tunacho priority yetu mtu asomee unesi, sio akasome public health. Kwa maana hiyo aliomba leo nasi anataka akaongeza degree ya nasi, tunampa nafasi. Yule nasi anataka kwenda kusoma public health, hatumpi kwa sababu hatuhitaji public health katika priority, tunahitaji degree ya nasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kadhalika Pemba watu hawapangiwi kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba sana Profesa Omar, mimi waziri, katibu mkuu, na tuletee hiyo listi.
Huyo asiwapangia watu Pemba kazi si saizi yetu, tuletee. Na natoa wito kwa wote, kama unaona kuna mtu anadhulumiwa, Wizara ya Afya hataki kumdhulumu mtu. Tunafanya kazi kwa kisheria na kuhakikisha kwamba wajibu kila mtu anapata. Tuletee, naomba nikitoka hapa nipe hiyo listi na nakupa masaa 72 itakuwa limemalizika hilo. Kama anastahili kupangiwa kazi kwa mujibu wa taratibu atapangiwa. Mimi nipo na waziri tupo, kwa sababu Wizara ya Afya ni wizara kazi yake kuokoa uhai wa wanadamu. Malaria.